Bwana Yesu asifiwe. Na kule nyuma inaona kama naona pia naonekana. Mimi naitwa Jeremiah Kioni na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tunashukuru sana Bishop kwa mwaliko wako leo hapa, na nikiongea niko na heshima kuwa mbele yako na mbele ya viongozi tulionao hapa, Mheshimiwa Matiang'i, Your Excellency Kalonzo Musyoka, hata nimemuona Mawathe hapa pia na wale wengine ya former members of parliament na kila mtu. Na tumepatiwa dakika 7. Umebakisha ngapi? Naona kama alikula yote. Na kama vile Bishop alisema, sisi hatutaki kuja kwa siasa kwa kanisa. Lakini I know you tried to introduce people, but they are more than the people you introduced. Thank you. So naomba tu kwa heshima wale ambao wamekuja na sisi kutoka pade kila pahali, tumekuja tumeandamana sisi wote, wengine na Mheshimiwa Matiang'i, wasimame tu, hatutawatabua, lakini wasimame tu pahali walioko. Wengine wametoka Naivasha, wengine wametoka Bali. All these are members of siwezi nikamaliza, ni wengi. Many of them leaders in Jubilee Party, others in PNU like Zack here, members of the County Assembly for Kiambu are there, na waona wote. Tafadhali kwa heshima, kwa sababu tulipatiwa mukana na Bishop, tusifanye mambo mengi, mutaketi. Pigieni makofi. La pili ni kusema ya kwamba Bishop, tumekuwa hapa na tumekuwa hapa tena na Mheshimiwa Kalonzo. Na mimi nafurahi kwa sababu imekuwa muda kabla tuwe pamoja. Lakini tulipokuwa na yeye nilimwambia nipe nafasi sasa niende nitengeneze chama ya Jubilee ili iweze kuingia kwa siasa kisawasawa. Na hayo ndio mambo umesikia Mheshimiwa Maji akisema ya kwamba mwisho wa wiki hii Friday tuko na kongamano kubwa special NDC ambayo imeitishwa na party leader wetu Uhuru Muigai Kenyatta, ili sisi kama wana Jubilee tuweze kupata mwelekeo kutoka kwake. Siasa angetaka kuona zikichezwa namna gani na chama chake, na angetaka tuingie uwanjani na njia gani. Kwa hivyo ile mkutano itakuwako kule Friday. Wale watakuja lazima waitwe na uangalie kwa runinga yako ya simu. Hiyo ni runinga ama ni nini? Uangalie kwa simu, the invitation will come to your phone because we only want members of Jubilee. I know in our last NDC we had Mheshimiwa Kalonzo with us, lakini baadaye tulipelekwa kotini, Mheshimiwa Matiang'i. Tulipelekwa kotini na watu wakasema, oh, you had strangers in your meeting. Kwa hivyo raundi hii hatutaki na unajua tumesubiriwa miaka 3 kotini. Nao hata Kalonzo chama na chama yake wako mbele, kwa sababu sisi sasa ndio tunataka kuanza boli na tutaanza tumeituliza. Na ni kusema tu hii karatasi nimeshika siku nisome, but I just want to tell you something. Hii karatasi rafiki yangu ya broad based iko na 295 names. No, not names. Watu 295 hawajulikani jina, hawajulikani lolote. It's just a number of a dead person mortuary, city mortuary. Na wanaenda kusikwa kwa sababu ni Wakenya, hawajulikani majina, hawajulikani watokako, ni kama wanyama. 295 hii iliwekwa kwa Kenya Gazette na Sakaja. Na sasa hayo ndio mambo ambayo sisi katika upinzani lazima tupambane nayo. Mimi nafikisha hapo. Mimi nilikuwa nimevaa sufuria tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo. Na nimefurahia sana kwa sababu leo umekuja, nimekuletea sufuria, lakini si wewe. Hii sufuria si yako, ni yangu. Lakini nilikuwa nataka kusema hivi as I conclude. Hii sufuria mnaona, na wengine wanasema niliweka kwa kichwa. Nilisikia serikali ikisema ya kwamba sasa sufuria iko na chakula. I want to tell them the sufuria is still empty. Malawi uchaguzi imefanywa na wale ule aliyekuwako amepelekwa nyumbani na sufuria kuwa empty. Hata hapa itakuwa Vile vile. This sufuria is empty. Kalonzo, I will not give you this one today, but I will give you another time. We were with you in the trenches.
Asante.
But I conclude by saying this.
Asante.
Ngoja tu Kanchory. When we were with Mheshimiwa Kalonzo, and this is my last statement, kwa sababu nataka mkumbuke hii. I told you what I want to repeat here. Ama niwaambie next time. Asante.
Mpigieni.